Leo hii ni siku muhimu sana, na sio Tanzania tu na sio Dodoma tu, ni duniani. Leo tunaadhimisha siku ya kupinga dawa za kulevya duniani, na sisi kwa kuunga mkono ofisi ya mkoa imeungana na ofisi ya kamishna msaidizi wa kupambana kudhibiti dawa za kulevya kanda ya kati, ili kutoa elimu na kuonyesha jambo hili halikubaliki duniani, Tanzania na hususan Dodoma. Hili naomba niwahamasishe tu na kuambia kuwa tusingefurahishwa mtu yoyote awaze kufikiria kuzalisha au kufanya biashara au kufanya matumizi ya dawa za kulevya. Dodoma haitakiwi, Tanzania haitakiwi na duniani haitakiwi. Hivyo naomba kusema tu changamoto hii kwa wale ambao wamepata madhara kwenye matumizi ya dawa za kulevya, dawa zipo, anzeni na mtapona. Mkoa wetu wa Dodoma umebahatika kuwa na kliniki ya tiba, lakini tunahudumia wagonjwa wengi kwa sasa wako zaidi ya 650, lakini katika hao 650, 200 wameanza kutumia dawa na dawa hizi zinaitwa methadone. Katika kutekeleza majukumu haya, mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya wamekuwa wakitoa elimu kuhusu tatizo la dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali ya kitaaluma. Ofisi hii kwa kushirikiana na Kamati ya Ulinzi na Usalama imeweza kuwakamata watuhumiwa wasiopungua 20 na hao wamekuwa wakijihusisha na biashara ya dawa za kulevya, na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali, ikiwemo zingine ziko mahakamani. Usijihusishe katika kupanda, kufanya biashara au kutumia. Ukipanda, ukifanya biashara utakamatwa. Idadi iliyosema hii inawezekana ikaongezeka endapo watu tutakuwa tunajihusisha katika maeneo haya. Ukubwa wa soko hili linaendana na uwepo wa idadi ya watu wengi. Tumeambiwa watu 2500. Na ukiangalia tunaposema machinga, rika yetu tunaona ni vijana, akina mama wako hapa. Ni makundi ambayo ina uwezekano mkubwa sana wakashawishika kutumia dawa za kulevya. Madawa haya sio jambo zuri kuanza kutumia, na ubaya wake ukianza ni ngumu sana kuacha kama hautapata mtu wa kukusaidia kuacha. Ndio maana tunashauri usianze. Sisi tunadhibiti kwa kuanza kushughulika na watu ambao wanaingiza, watu wanaofanya biashara, watu wanaolima. Kwa hiyo naombeni sana, chanzo hiki cha kuanza kutumia madawa ya kulevya wakati mwingine ni kukosa uelewa. Mama Samia niliona hilo, anajenga fursa ya kupata uelewa, lakini ameweka fursa ya kufanya shughuli za kiuchumi. Leo hii Dodoma tunapoadhimisha siku hii ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya duniani, tuweke mikakati ya kusema hakuna dawa itakayozalishwa Dodoma, hakuna dawa itakayoingia Dodoma, na hakuna mtu atakayetumia dawa za kulevya Dodoma. Yule ambaye ameanza na anaona anahitaji usaidizi, wataalamu wapo, kituo kipo, njoo utapata huduma hii na ni huduma ni bure.